Naitwa Joshua, patikana kituo cha Msimbazi, Buzuruga, maeneo ya stendi.
Hali vipi mpaka hivi sasa saa 7 hii tunaelekea, iko kama kawaida au kutokana na hichi ambacho kinaendelea hali imebadilika?
Kutokana na kinachoendelea, hali sio nzuri. Hali imebadilika kabisa. Hamna wateja, si unaona tuko peke yetu tu hapa kijiweni.
Mpaka asubuhi ushachukua ngapi?
Nimechukua mmoja tu mimi.
Mmoja. Na
Tena kwa kufahamika, yani mtu anayekufahamu. Lakini kwamba abiria, hamna abiria kabisa.
Kabisa.
Hamna abiria.
Na nauli ya ruti ya kawaida ni sawa na nauli ya ruti ya leo?
Ndio, hamna kilichobadilika. Sababu hakuna watu. Ungekuwa na watu, shunting za watu, bei ingechangamka.
Okay, maoni yako ni nini kwa hichi ambacho kinaendelea na hali jinsi ilivyo hasa kwenye kituo chenu?
Maoni yangu watu watulie tu. Turudi kama kawaida, amani irudi kama kawaida.
Majina naitwa Nasoro Baraka,
Unatokea kijiwe gani cha bodaboda?
natokea kijiwe cha Barnabai Buzuruga.
Hali ikoje kuanzia asubuhi mpaka sasa?
Hali yenyewe ya usalama ni shwari kabisa, tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Naona ulinzi umeimarishwa, uko vizuri.
Hakuna noma yote uliokutana nayo kuanzia asubuhi?
Hakuna noma yoyote.
Na vipi hali ya abiria? Vichwa vipo kama kawaida au?
Abiria kwa kweli wamepungua, ni tofauti na siku za kawaida. Maana wengi jana unajua waliambiwa kama una shughuli ambayo ya muhimu tulia nyumbani.
Okay.
Naona watu wametulia nyumbani, wachache ndio wanatoka.
Ya bosi inapatikana leo?
Kwa kweli ya bosi leo
Au mtazungumza kikubwa?
tutazungumza kwa siku ya leo kwa kweli.
Wito wako ni nini na maoni yako ni nini?
Wito wangu mimi labda tu kwa Watanzania wenzangu tuendelee kudumisha amani.
Kwa majina naitwa Shabani, natokea kijiwe cha Barnaba A, Buzuruga hapa TMDA.
Hali ikoje mpaka hivi sasa kutokana na hili ambalo linaendelea?
Hali namshukuru Mungu kwa hivi sasa hali ni shwari, ulinzi umeimarika na sisi tunamshukuru Mungu, mambo yaendelee kuwa vizuri.
Abiria mnapata kuanzia asubuhi kutokana na watu kuambiwa wasitoke kama hakuna ulazima kutoka?
Abiria kweli ni changamoto. Unabeba mtu mmoja, unakaa masaa mawili matatu ndio unapata mtu mwingine.
Okay.
Kwa upande wa abiria ni changamoto.
Mpaka asubuhi umekula vichwa vingapi?
Hapa nimeshakula 3,000 tu tangu asubuhi.
3,000. Na siku za kawaida mpaka sasa unakuwa tayari shaongeza shilingi ngapi?
Kwa kweli alhamdulillah nakuwa nimeshapata hata 10,000, 15,000.
Na vipi bei ya kawaida ni kila siku na ya kila siku ni sawa na bei ya leo?
Bei ya leo ni ya kawaida kwa sababu mafuta yanapatikana. Siku za nyuma ilikuwa changamoto kwa sababu mafuta yalikuwa hayapatikani.
Okay. Na vipi lile agizo la kuuziwa msiuziwe mafuta zaidi ya lita 2 halipo?
Hilo halipo. Hilo tunauziwa kama kawaida.
Mkienda Shell sasa hivi unataka hata lita 5 unapata.
Unapata kama kawaida.
Na wito wako ni nini au maoni yako ni nini kwa hichi ambacho kinaendelea?
Mi wito wangu kwa wananchi, kwa raia wenzangu, tuendelee kudumisha amani.
Kwa majina anaitwa Hassan Musa. Kiukweli hali ya leo ni ngumu sana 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 sana. Wateja hamna,
Na vipi bei ya bidhaa ni sawa na bei ya kila siku jana na juzi?
hamna. Maana sisi tunaochukua jumla kidogo upatikanaji wa bidhaa imekuwa ghali kidogo. Kwa hiyo ile bidhaa tunayochukua tukileta huku bei lazima itaongezeka kidogo ili na sisi tupate kidogo faida.